Kila binadamu ana akili moja, lakini akili zetu au akili yetu imegawanyika katika makundi mawili ambayo kila mmoja anapaswa kuweza kutambua ili mwisho wa siku aweze kujua ni namna gani anaweza kafanikiwa katika maisha yake. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kama utakuwa unanifuatilia katika podcast ambazo huwa nazituma kila siku katika magrupu ya WhatsApp pamoja na Telegram, nilisha kuongea juu ya muunganiko kati ya akili, mwili pamoja na matendo yetu. Na nikasisitiza kwamba siku zote mwili wa binadamu ndio ambao unasubiria tamko kutoka kwenye akili ndipo uweze kutenda. Kwamba akili ndiyo ambayo huwa inauambia mwili kitu gani ambacho inapaswa kuweza kukifanya. Sasa matendo yako sana sana ni yanategemeana na vitu ambavyo umeviweka katika akili yako. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao huwa napenda sana kutumia Napoleon Hill, unasema kwamba whatever the mind can conceive and believe, the mind can achieve. Kwamba chochote kile ambacho akili inaweza kufikiria na kuweza kuamini, akili inaweza kukitenda. Kwamba sasa miili yetu inatenda kile ambacho unaambiwa au mwili unaambiwa na akili. Kwa ukiangalia kama matendo yako hayajakaa vizuri, ukiangalia kwamba kuna vitu ambavyo katika maisha yako unafanya katika upande ambao unaona kwamba ustahili katika maisha yako, unajua kwamba vitu ambavyo unaweka katika akili yako haviendani na jinsi unavyotaka kuweza kuamrisha mwili wako katika kuweza kutenda. Na ndio maana leo nataka nikueleshe sehemu hizi mbili kuu katika akili ili uweze kujua kwamba akili yako inatendaje kazi katika maisha yako ya kila siku. Na sehemu ya kwanza mgawanyiko katika akili yako tunaita ni conscious mind au akili ambayo haijalala. Na tunapozungumzia kuhusu conscious mind, hii ni akili ambayo imeunganika na mifumo yetu ya fahamu, na maanisha kuona, kunusa, kuhisi, kusikia, lakini pia na kuonja. Ni kwamba conscious mind ndio akili ambayo inachukua taarifa katika milango yetu ya fahamu na kuweza kuipeleka katika sehemu ya pili ya akili, katika mgawanyiko wa akili ambayo tunaita ni subconscious mind. Na hii subconscious mind tunasema ni akili ambayo ni akili ambayo imelala. Na tunapozungumzia kuhusu subconscious mind, ni akili ambayo tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba ni akili pokezi. Ni akili ambayo inapokea taarifa kutoka kwenye conscious mind, kwamba conscious mind inapochukua taarifa katika milango yetu ya fahamu, sasa subconscious mind ndio ambayo inahusika na kuweza kupokea zile taarifa, lakini vile vile kuweza kuamrisha mwili kuweza kutenda kutokana na taarifa ambayo imeweza kupokea. Na ndio maana wanasayansi wanasema kwamba katika mgawanyiko wa akili zetu hizi, kwamba tunapozungumzia kuhusu conscious mind na subconscious mind, conscious mind imechukua 10% ya akili yetu na subconscious mind imechukua 90% katika akili yetu. Ina maana mwili wetu unaongozwa na subconscious mind, mwili wetu unaongozwa na akili ambayo haijalala. Sasa subconscious mind ni akili ambayo yenyewe inahusika na kujenga tabia ya mtu. Unaona? Sana sana subconscious mind pia inaongozwa na conscious mind kwa sababu yenyewe ni inasubiri taarifa kutoka kwenye conscious mind ambayo yenyewe imeunganikana na mifumo yote ya fahamu katika mwili wetu. Hivyo namaanisha ninavyosema hivi, ina maana mtu ukitaka kutengeneza tabia nzuri katika maisha yako, mtu ukitaka kujenga tabia ambayo itakuletea mafanikio katika maisha yako, ni lazima conscious mind yako uweze kujua jinsi ya kuweza kuicontrol, uweze kujua jinsi ya kuiamrisha kuweza kuchukua vitu ambavyo ni sahihi kuvipeleka katika subconscious mind. Sasa na watu wengi kitu ambacho huwa tunakikosea kwenye conscious mind, ambayo kwa lugha nyingine nyepesi pia tunaweza kusema kama ni akili ambayo tunachukulia kama ni chujio, kwa sababu yenyewe ndio ambayo inaamua ichukue kipi na iache ipi. Kama ni kizuri, kama ni kibaya, sasa yenyewe ndio huwa inaamua kwamba ni bebe au nisikibebe. Na sana sana inategemeana na tabia ambayo ulishaijenga toka mara ya kwanza katika subconscious mind. Kama kuna tabia ambayo ulishairuhusu mara ya kwanza ya kujenga tabia ambayo sio nzuri, ina maana conscious mind yako itakuwa na mtindo wa kuweza kuchukua vitu ambavyo sio sahihi na kuviweka katika subconscious mind ambayo pia itakujenga tabia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ina maana tukirudi katika point yetu ni kwamba conscious mind yako ambayo yenyewe ina act kama chujio katika akili yako, ni lazima uweze kuicontrol, kuweza kuchagua vitu ambavyo ni sahihi katika maisha yako, ili mwisho wa siku uweze kujenga tabia ambayo itakusaidia kuleta mafanikio katika maisha yako. Naomba nirudie kwa kifupi ili wewe ambaye inawezekana haujanielewa uweze kunielewa vizuri. Na nitarudia kwa lugha ambayo ni nyepesi, lugha ambayo unaweza kunielewa. Tunapozungumzia kuhusu conscious mind, tunasema ni akili ambayo haijalala. Na kwa lugha nyingine nyepesi, tunapozungumzia kuhusu conscious mind, ni akili ambayo tunasema kama chujio, ni akili ambayo huchagua ni kipi cha kuchukua na kipi ambacho sio cha kuchukua. Lakini pia tunapozungumzia kuhusu subconscious mind, Ni akili ambayo imelala, au kwa lugha nyingine ni akili pokezi. Tunaita akili pokezi kwa sababu yenyewe huwa inasubiri kuchukua taarifa kutoka katika akili ambayo tunasema ni kama chujio, conscious mind, ambayo tulisema mara kwanza kwamba ni akili ambayo yenyewe imeunganika na mifumo yetu ya fahamu, kwamba unapohisi au labda unapofinywa, unaposhika kitu fulani cha moto ukajua ni cha moto, na siku nyingine ukitaka kwenda kushika kile kitu unajua kabisa ni cha moto, ni kwa sababu tayari taarifa ile ilishapelekwa katika subconscious mind na ikajenga tabia kujua kwamba kitu fulani cha moto. Sasa conscious mind ndo akili ambayo inahusika na kuweza kupembua vitu, kuweza kujua kitu fulani cha kuchukua na kitu fulani cha kuchukua na kitu gani sio ambacho cha kuweza kuchukua. Na nikasema kwamba conscious mind inachukua 10% ya akili yetu na subconscious mind inachukua 90% ya akili yetu. Ina maana sisi katika maisha yetu subconscious mind ndio ambayo ina take control kwa asilimia kubwa katika maisha yetu, kwa sababu yenyewe pia ndio ambayo inajenga tabia kufanya vitu kimazoea kutokana na taarifa ambayo tayari ishapokea katika conscious mind. Na imani kwa hapo utakuwa umeshaanza kupata picha halisi kwamba ni kitu gani ambacho nakiongelea katika sehemu hizi mbili katika akili yetu, kwamba conscious mind na subconscious mind. Na ukitaka kujenga tabia ambayo ni nzuri katika maisha yako, kama nilivyokuwa nakwambia mara ya kwanza, ni lazima uanze kuizoesha conscious mind yako kuchukua vitu ambavyo ni sahihi kutokana na milango yako ya fahamu unavyoitumia. Katika kuona, ni lazima uhakikishe kwamba unaona vitu ambavyo ni sahihi. Ni lazima uhakikishe kwamba vitu ambavyo unavisoma ni sahihi. Katika kusikia, unaposikia ni lazima uhakikishe kwamba masikio yako unatega katika vitu ambavyo ni sahihi, kusudi subconscious mind unapopokea taarifa ambazo ni sahihi ikujengee tabia ambayo ni sahihi pia katika maisha yako. Na kitu kingine cha nyongeza ambacho labda kinaweza kusaidia kuweza kuelewa sehemu hizi mbili katika akili yetu, tunapozungumzia kuhusu conscious mind na subconscious mind. Conscious mind ni akili ambayo ukilala na yenyewe inalala. Na tunapozungumzia kuhusu subconscious mind ni akili ambayo ukilala yenyewe hailali. Unapokuwa labda umelala unashangaa kwamba unaota, unapokuwa umelala unashangaa unaanza kuota vitu ambavyo ulifanya labda wakati wa mchana. Hiyo ni kazi ya subconscious mind ambayo yenyewe bado haijalala. Lakini unapolala conscious mind yenyewe imelala. Ndio maana hauwezi ukasema kwamba unafanya vitu au unahisi kufanya vitu fulani ukiwa umelala, lakini yenyewe inalala, na kazi ambayo inafanywa wakati umelala kwa asilimia kubwa inafanywa na kile ambacho tunasema ni subconscious mind. Kwa vitu hivi vichache ambavyo nimeweza kueleza, na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza na kuna kitu ambacho utakuwa umefunguka katika video hii. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.